Nywele usitunze kwa njia yoyote. Aha.
Lakini
Lakini maana yake nini? Kuna barieri.
msionekane kama walimwengu.
Lakini kema usionekane kama ulimwengu, na wewe unakuwa na ndio makoma ndio nini? No, inakuwa upagani hiyo. Haleluya! Hivyo vinageuka vitu vingine. Kwanza ujue ni nywele ya kama ni mweu walikukata kule Uchina, hauna habari. Nywele zako ndo ziwe kukichwa zako. Haleluya!
Amen.
Hapana kutuletea mitindo ya dunia mumesaji. Shetani anaanza kupuliza hapa. Haleluya!
Amen.
Utageuka kipusa kesho, eh? Hivi vikibaki mkanisa hivi, hao wadada yote hapa utaona kesho. Haleluya!
Amen.
Bote hapa bote, mèches za rouge, mèches za noir, mèches za vert zitatuingilia hapa ajabu. Nayo iko dunia. Lazima muwe tofauti pale. Twende.
Ona, msionekane au kuvalia kama wao, wakivaa suruali.
Ona, eh, Wakivaa suruali,
Ninyi vaeni nguo za wanawake.
Eh,
Wakifanya nywele zao kama wakizikata na kuzifupisha
eh, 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 nyie
na kuzifanya vyovyote, ninyi achilieni zenu.
eh, nyie achilieni zenu.
Amen.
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 Zile zako ziachilie. Katuko pamoja.
Amen.
Amen.
Sasa hoja itakutoa hapa, utaonekana mitaani kesho asubuhi. Haleluya!
Amen.
Amen.
Keba, tunapambana na adui kuzidi watu yote, anapuliza na hoja yake.
Amen. Amen.
Haleluya! Na kitu kama ni kosa, kama na yule hii blouse yangu ni ya mbaya ama hii shati yangu siwezi vala, ni ya kipagani, naweza ipatia kitu ni wewe no sote mimi ndo kwa leo ni Afrika hapo aje bope.
Amen.
Kama ni bulozi unaweza fanya vile. Mara kwambia tu ndio bulozi, unaweza kupata bulozi upatie sasa huyu wao kwa sasa hapo umeokoka bulozi pale. Nileta tulunguze.
Amen.
Usiweke hata kutrashe. Kule kutrashe watu wengine wataenda bala.
Amen.
Watu wengine wataenda bala. Na wewe ndio utakuwa umevalisha. Dawa iko. Unasubiria jioni. Watu wote wamelala, hakuna hata polisi. Uenda nyumba ya nyumba kama tukako wao wana isasi wao verasufi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana, hivyo vitu ni hoja za shetani. Na kweli ukienda mashambulia mpafre unakutana bila yala. Bila yala ajabu. Haiko neno bafre, ni upagani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kuwaona mnapendeza. Nywele zenu, nywele zako jitunze vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na hapana kuweka watoto.
Amen.
Niliona leo hapana saa. Unajua mnacheza dunia. Iko na mamodeli ya mingi, wataanza kujifanya hivi, wataanza kujifanya hivi, zimoja zinaanguka kama mbele kama hivi. Nacheza na shetani nyingi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Keba, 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 keba. Huyu ni adui mbaya sana. Anaweza kuvula manguo na unaona habari. Haleluya.
Amen.
Ukatili wa dhambi, ukatili wa dhambi, ukatili wa dhambi na adhabu iliyogharimu kuondoa SDH. Karatasi ya ngapi? Ya 18. Paragraph 132, 135.
Wa dhambi na adhabu iliyogharimu kuondoa dhambi maishani mwetu. Karatasi ya 113, karatasi ya 18, paragrafu ya 132 hadi 135.
Nasema
Nasema nini ndugu?
msichana siku moja alikuwa aimbe katika mkutano wangu.
Haleluya!
Amen.
Kuna msichana alitaka kuimba mkutano wa nabii. Na mimi nitaimba. Utaimba. Okay. Twende.
Naye akasema, ndugu Branham, mama yake alikuwa anafulia kwenye pipa la kufulia kujipatia riziki, na yeye ilimbidi aweke moja ya hivyo vinyonga nyweleni mwake, mwajua.
Akasema nini? Haleluya.
Amen.
Mama yake ya mtoto huyu binti mwenye anataka kuimba hiyo siku, mama yake anatumika kazi ya kufula manguo. Sasa yeye binti yake akataka mbele ya kwenda kuimba aende anaweka ile mafuta ya vinyonga. Yeye ukiweka unaona, unaangalia mnywele, mara nywele zinagerusha. Ushaona mtu namna vile inageuka nware, wito wa kungarangara mkichwa. Sio mafuta iko hapo. Hiyo mafuta iko. Wakati hiyo kiana mimi nilikuwa naweka mkichwa. Ukiniona unaona nywele zina mle ndani ziko zina kama kioo kiko mle ndani, eh? Twende.
Ni kitu gani?
Ni kitu gani?
Rangi ya makucha?
Akauliza hiyo banawekaka mule kaina kwa rangi ya makucha.
Ama nakihitaji kitu hicho chochote, kitu hicho kilicho kwenye nywele zake?
Hicho kenye wanawekaka mle ndani, kile kenye anaweka mule mkichwa. Mnasikiaka wanakitaka haye.
Ninajua hilo ni kosa. Amen.
Mie najua kuweka hiyo rangi hiyo mafuta hiyo, eh? Ni kosa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mie najua hivyo, eh? Vya kufanya fanya hivi, vya kufanya fanya kama unatembea tembea watu wanaangalia angalia mle ndani kama mko unatembea mayai. Ni kosa. Twende.
Siwezi kamwe kukumbuka jina la kitu hicho. Sijui mengi juu yake. Tony.
Inaitwa?
Tony.
Inaitwa Tony.
Mtu fulani anasema la.
La, haiko Tony.
Pen.
Iko pen.
Pen. Ndani yake ilikuwa ni hicho.
Nafikiri itakuwa ni hii mafuta hii. Pen.
Na ilimbidi kuwa na moja kwenye nywele zake kabla hajaimba kwenye kwaya.
Akasema mie Bwana, napenda watu wanione niwe na bala mzuri, na inabidi nywele zangu niweke, niwe na ngarangara mnyu. Wakati niko naimba wanaona niko smart. Kaa tuko pamoja. Kaa tuko tunaelewana. Twende.
Na maskini mama yake akifua nguo kwenye pipa la kufulia kujipatia riziki. Wakati alipoenda na kujitia pem, nami nikasema nisingemruhusu aimbe.
Wabe hai. Pem, basi hautaimba. Haleluya.
Amen.
Hautaimba. Oh, nilikuwa nimeshaomba. Hautaimba. Manake ukisimama huko naimba, unaona hii makwaya kwa mazeo hawaiwaki. Unapoimba watu wote wanakuwa na kuangalia kumacho. Ukisema Yesu ni wangu, watu wanaanza angalia na maisha yako na nyimbo yako.
Amen.
Unakuya geuka kwazo ole kwa baraka. Usiimbe. Unachokosha watu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nikamzuia asiimbe. Twende.
Maana hakustahili kuimba wakati alipozifanya hivyo. Kweli.
Haleluya. Hakustahili. Nyinyi mko mnacheza na message. Hii Ni mafuta. Hii haiko sasa, hii ni mafuta ya mkichwa ya kung'arisha nywele. Ndio zinafanya fanya hivi. Haiko ndio utatuletea vile vyenu vya nani? Eh? Mimi sio majina. Eh? Hii ni mafuta, mko unasikia mafuta hii. Mtu anakatazwa kuimba juu ya mafuta ya kung'ara mkichwa. Na nabii mwenyewe kwamba amesha fanana ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kaa tuko pamoja. Nikamzuia hautaimba. Kisha
Mungu na atusaidie kudumisha usafi wa mibara.
Mungu na tusaidie. Haleluya. Hii mibara iwe okay. Haleluya.
Amen.
Mibara Mungu tusaidie. Unajua kule kumazeu. Ye, mtaenda mbinguni tu. Mbinguni ya. Mbingu za namna vile. Huyu anaweka huku, huyu anaweka huku, paseko pale tu angalie ngapi ziliingia. Haleluya. Tumetumwa na message kutafuta tabia. Hatujatumwa kutafuta faraka. Haleluya. Hatukwaki tunahubiri juu ya faraka. Tunakuwaka tunafanya kwa sababu Mungu alisema tuvifanye. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Si mnapenda hiyo? Mnapenda hiyo? Eh? Hiyo ni masonga hiyo. Na masonga. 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 April wiki masonga. Inakuwa inafanana kama hii shati ya frere. Ukikula iko uchungu ajabu, lakini utamu ya hatari. Haleluya. Na nawaambia ukweli kabisa, ile masonga ukitoa ile uchungu ndani inageuka kiazi. Haleluya. Message kutosha makali inageuka dhehebu. Haleluya. Kitu cha kwanza kitufanyika sio kupenda message ni hii makali yake. Na nabii anasema Waefeso, haleluya, hawakuwa wanavitaka. Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana kamwambia hautaimba kumle kumazeu. Ukibafanya vile wote hawatakiwa kanisa. Lakini sema na kuyaka. Kuna dada moya alikuwa anavala mubaya, tulikuwa na frere pale. Mimi nilikuwa shemasi kumlango. Anavala kikwembe, nguo ya ndani kunaonekana. Mimi hautaingia. Unachokosha pastori wetu. Amen. Kama pale kutafutia kikwembe. Sitavala. Hautavala hii. Sasa unataka nini? Oh, nyie, sijui mimi sitavala. Kama mnakataa sita najiendea kunyumba, siuende. Na aliendaka na kurudiaka. Kasia tu kwako. Tuko. Haleluya. Mimi naambia watu kule kupata. Wewe hata uache kama itakosa watu. Ye. Itakuwa tuna watu hata kupasuka bure. Mungu ataita walemavu watakuya, balevi watakuya. Watakamata nafasi yako. Mungu atusaidie kudumisha mibaya. Twende
Kudumisha mibara kwa vyovyote. Hiyo ndiyo shida ya ulimwengu siku hizi katika nini hii yao. Sikiliza ndugu.
Sikiliza nini?
Ninaamini katika tukio la mtindo wa kale.
Ninaamini katika tukio la mtindo wa kale. Haleluya. Sisi tunaitwa kurudi kwa tabia zile za wamitume. Haleluya. Tunakuwa tunaiwana. Haleluya. Nikimwona dada yuko anatembea hata ni mzungu, anavala kila siku jipi, ana nywele zake naanza kujiuliza, anaweza kuwa ni seri huyu. Unaona? Ile tu. Haiko kila mtu anafanyaka vile. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Wewe unakuwa na mimi message.
Lakini umeshamuuliza, imeshakuwa tofauti katika kuvala. Haleluya! Mtu akivala, mwanamke akivala, nguo za ndani hazipasi kuonekana.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Nguo ya ndani ni nguo ya ndani, ni kama vile mwanaume hawezi vale, hata unasikia jasho kiasi gani, unatoka tu nje unavala tu sengle umoya wa nyatano umoya ola frere ni ole ukitele kuzimu kuna jasho frere kuzidi hiyo. Kuko nchi za akunyesha kimvula bwana ni jasho, maanake wanashindaka uchi frere. Amen. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kujisitiri, batu bamo nasitiriwa na Waislamu. Muislamu acheki Mkristo kwa kuvala, eh? Haleluya, haleluya. Malizia pale.
Huko nyuma kabisa vichakani, mahali unapong'oa mizizi yote ya uchungu
Aha. Unasikia injili ya kung'oa mizizi
na kutifua udongo.
na kutifua udongo baada ya kung'oa,
Hiyo ni kweli, na kupanda mbegu tena.
na kupanda zingine mbegu. Amen. Bwana ni message. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hapo hoja ilifanya banaswe. Shetani hata kuya mweko ambaye kunasa, ataanza kwanza kwa hoja, kwa kile kenye wewe unaamini ndio anaanza kwanza pale. Haleluya. Binti yako amefanya harusi, wewe unaenda kumwangalia mtoto amezala mtoto wake wa kwanza, nyake wewe solo la mwana, ila unakuya tu wakali kule akeke aje wala mpika ngoma onjo peleke onjo maona kaba asibile wewe ukoona kule wanaona kupokea na kukamata kwa mikono na kuanza kukuchezesha, eh? Haleluya! Hiyo ni hoja. Banapenda ucheze, shetani anakunasa keba akianza kukufanya hivi, eh? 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 Unaambia oh. Lakini nakwambia ukianza na wewe tayari wakwela wakwela waya keba na huyu jamaa tayari tuko tunapambana shetani. Friend, neno likulinde kote kwenye huko naenda la parole. Siwezi cheza miziki ya ulimwengu, hata mtoto yangu amezala. Haleluya! Tunaitwa kuwa vitendawili, kufanya tofauti nabo. Haleluya! Kuna mama makao yake kucheza, niko na wasuza na kule, yeye hata bure anaanza tu kucheza. Amen. Haleluya! Keba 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 kabisa. Shetani très malin, très très malin. Haleluya! Hata uko nabebwa na dereva kukazi, akianza kupiga nyimbo zile za muziki, usimwache aende bure. Ndio nakwambia zile zote zinapiga zitakuwa mservo yako zote, ushoke palipupa. Haleluya! Wewe utakuwa ni kanda, utakuwa na hivyo bwana. Mama ndio iko mweye. Kwa nini uliacha usikie? Hey. Haleluya, haleluya. Ukiona anaanza kupiga uyue hapa, maisha yangu yanaingia mwatari. Sema hey. Sema bwana, mie hivi kwa kweli na mimi niko Mkristo. Hii nyimbo zinakuwa zinanisumbua sana, nashindwa hata kulala. Unaweza kunisaidia basi uweke hata za kwa sinaona mimi ni Mungu wa Ukiona napinga kwa sababu kuna watu wageukaki. Kama batemwa wageukaki. Usifikiri na wewe na baganda kama watageuzaka nyimbo. Ni wera soni tena nakupigia na sauti ya kabambe. Frère, unalewa huko mgari wawa. Toka mwa hiyo gari. Toka mwa hiyo gari. Kama ni kazi, yeye ndo alikuwa ndo dereva, acha. Mungu atakupatia ingine.
Amen.
Hapana kumeza meza. Wewe nakuimbia baya kumela babe. Baya kumela babe. Kila siku vile wewe ndio kazi, wewe utakuwa mtu utasalimika. Eh? Hakuna hata wimbo moyo utakuwa uko hivi unatafakari, usikie wimbo wa wokovu na kuya jamais. Itakuwa tu baya kumela babe. Na usingizi baya kumela. Wewe sasa angalia. Umefungula. Haleluya. Hoja, hoja, hoja. Hoja. Haleluya. Haleluya. Kuna madereva wengine wanakuona leo. Ukishamwambia vile anasema anabadilisha. Mimi nilikuwa nabeba na akili huyo akili huyo. Piga nyimbo kaambia aya akili mwe kai. Wewe kaile wapi wapi? Ile ukiwa kanisa wapi? Hapo nipendele mu lusuku. Fred aliwaka mpaka akinibeba. Bora uweke basi zile zingine za maombi. Bora twende huko. Mmiachi yake moto. Tunaenda tu hivyo. Bora hata hiyo. Usiingize mshoki. Haleluya. Keba. Keba kabisa. Shetani ni mjanja. Anaweza kukuisha sigara kwa kuwasha sigara. Baba sipazi tunakumbuka. Tunakumbuka. Unajua hii sigara inakuwa na zima zima. Uvute vute ndio niletee. Na wewe ile uitumishe unaenda. Unaenda kuvuta. Keba kabisa. Keba. Haleluya. Ujue huko naishi kuna mtu mwingine yuko anakutafuta. Akikosa hapa anakutafuta pale. Akishinda kula anakuletea ugonjwa. Akishinda, yaani iko nakutafuta mpaka uone anakurudisha ulimwengu. Ndio anarizika. Na kisha kufikisha kule tena narudi kukucheka. Lola, Lola Branham, Lola. Lola, Lola. Haleluya. Keba. Keba, keba. Haleluya. Haleluya. Keba, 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 keba. Ay! Siku moja tunaingia pale kupadu, bakaweka kile kikuku kyabo kile. Kile kikuku kinakuwa kikuku kia statiki. Bakaweka na muziki kupokea wafanyakazi wanaingia pale. Si wananiona? Sasa niona bakubwa ka bakubwa. Na wananiua. Umeweka kwa mbio na kucheza. Mimi nilikaa ananikamata mkono mimi anaona mimi nasimama wima kama mti. Siwezi cheza mashimu kazi acha kupoteza muda wako. Haleluya. Kama ni kucheza tulichezaka. Tulikuwa tunacheza miziki ya wenge ajabu. Tuliviachaka. Hatukuwa hata na hamu yavyo hata juu. Haleluya. Mungu awabariki sana muwe vile. Haleluya. Hapana kusikia aibu. Ningesha imi na hano somo ninde vile bope. Amen. 13 66 68. Mapambano 66 68.
Lakini Mungu hawezi kutoa chochote kingine bali neno lake.
Mungu hawezi kutoa kitu kingine akisha sema neno amemaliza.
Amen, amen.
Haleluya. Na arudishake amesha kuambia shikilia.
Amemaliza.
Kwa sababu hilo ndilo yeye alilolichagua kwanza.
Hilo tu neno ndio Mungu alionaka la kufaa. Pambana vita.
Amen.
Neno. Haleluya. Neno litasimama. Sisi tuna vingine vyote vitaanguka. Shikilia neno. Mungu hatabadilishaka. Akesha sema, unaona? Balifungula hapa. Balijikuta wote wako uchi masekundi. Adamu na Eva bashiri oko. Cheza shetani. Haleluya. Twende.
Na Mungu anapofanya uamuzi, daima hilo litabaki hivyo hivyo.
Mungu akesha sema ni neno, ni neno na litadumu vile vile.
Na shetani alichukua hoja na kuchukua hoja na kulishambulia neno na kumwondoa Hawa njiani.
Shetani alichukua hoja na kulishambulia neno na akawatosha mlupango. Haleluya. Akavunja, akawanaza kumashati. Banaanza kulala. Ni yule mwanamke alipatia. Ni yule nyoka alipatia. Unaona, balikuwa musalama. Hakuna mvula, hakuna miba. Unaona, banabomola lupango, banawakuta ndani. Mpaka leo angalia. Unaona kwa ukifikia miaka 50 umeshaanza kuchoka, wewe tumika hata kazi. Walifungula lupango. Adui akawakuta ndani. Twende.
Hilo ni sahihi kwa kutumia hoja za kibinadamu.
Hoja tu za kibinadamu.
Sasa njia pekee ambayo shetani ingempasa Hawa asiamini neno la Mungu, ilipasa hiyo ivutie. Na shetani anajua jinsi ya kufanya kutumia hoja kuvutia. Amen.
Haleluya. Shetani anajuaga kupamba hoja ili wewe si unaona ama zebo na yana wanamke wahubiri. Yenye nafanya wahubiri ni hoja. Yesu alifiaka watu yote msalaba. Na mwenyewe aliendaka kuleta habari kule kwa makaburi, alikuwa mwanamke. Mitume yote walikuwa wamekimbia. Unasikia hiyo hoja iko mbaya, lakini ni shetani. Neno aliruhusu wao kufanya hiyo kazi.
Amen.
Amen. Ndio hiyo tu. Na Mungu hatageuza neno. Haleluya. Umefika kumwisho pale.
Na kuna dhambi moja pekee, na hiyo ni kutokuamini.
Na dhambi ni moyo kutokuamini lile neno ambalo Mungu amekwambia.
Amen.
Kwa Mungu akikwambia kitu, shika. Usipokishika uko na dhambi, kwa sababu haukiamini.
Amen. Amen.
Hivyo hiyo inavutia hasa, shetani hufanya dhambi ivutie mno kwako.
Shetani anafanyaga dhambi inavutia ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukienda pale kwa Fisto, wende kwa ile mafuta ya kungarisha wanamke pale wanaume, kuna majina mazuri mzuri, Claire. Ten Claire. Lakini nakwambia hivi, ukijipakala hayo, kumigulu kwa kutageuka nware ni bongo. Zambi inavutiaka ajabu ya kupendeza. Mara kuchorea na kanamuke kenye kashaka ewa ngozi yake ishafanana hapa, ndio kanaweka pase. Ukijipakala ina wewe utakuwa hivi, weka utaona hapo utakuwa nwara, hapo utakuwa utageuka. Cheza na zambi wewe, zambi. Haleluya.
Amen.
Zambi inavutia ajabu ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kuoa na mke mingi kesi napendeza. Yeah. Wa ale ono wa ale wa ono wa yo. Yaani kuna zunguka ni mabugani tu. Si ni raha hiyo? Eh? Ola ama bango ola chuka mima na ngeke ola. Unakuta unakula mabugani ajabu. Naona furahi sana. Nikifika jioni nakula sengela kala kwako, watoto wanazunguka kule kote. Uko mfalme wako. Cheza na zambi wewe. Zambi inapendeza. Haleluya. Keba, keba.
Kuna watu hawajawahi kuya hata siku moja kwa maombi. Ukisikia hoja zao ziko sawa. Kuna yetu tunachoka na tunachoka. Mimi ninachoka lakini tena tena kukazi. Ni mbaya, unasikia iko mbaya, iko ya sola kuna mtu wangu kama mweko. Haleluya. Sikiliza swali. Mwenendo wa pili, karatasi ya 998. Tuko na adui mubaya. Yaani mubaya, mubaya mwenye atupendaki. Haleluya.
Amen.
Adui mwenye kuna kule unataka kwenda kukanisa kule, unaona baba Mungu anafika. Anakukalikile akupate. Soma swali. Swali ya 350. Sikiliza swali.
Mkristo awezaje kuingia zaidi katika upendo wa Mungu?
Usikie swali. Ili upendo wa Mungu ukolee ndani yako, unaweza kufanya nini? Ni swali ambayo ili Mungu sikie, Mungu muweye kabisa, ule upendo wa Mungu kolee muweye kabisa, unaweza kufanya nini we kama Mkristu? Ndugu Branham, jibu.
Soma neno na kuomba.
Usome neno na kuomba. Sasa wewe usomaki, uangalie. Haleluya. Shetani uikamata tu Biblia kidogo usingizi. Hawezi omba. Hawezi hata kusoma. Haleluya.
Amen.
Niko nawaambia ukweli. Kusoma hausomaki zero. Kuomba hauombaki. Upendo wa Mungu unaotoa wapi? Unaotoa wapi? Hebu rudia jibu.
Mkristo awezaje kuingia zaidi katika upendo wa Mungu? Soma neno na kuomba.
Usome neno na kuomba, vitu mbili. Hakuna vingine. Sasa wewe hausomaki. Wewe hauombaki. Hiyo upendo unaitoa wapi? Unaiba. Haleluya.
Amen.
Hakuna. Haleluya. Haleluya. Lakini shetani atakuletea hoja hapa. Yeah. Wiki hiyo ni anaona jisoma ndio kwa omana vile umango utapo vile ya kwanza mwana bisoma navyo ala bila kona na wemeso unaacha. Haleluya. Yaani tuko na adui mbaya hapa friend wa ikifika siku ya maombi, mwana cha siku chibele yenda chinge salongo taboya oya. Bobi utamupumzia mweko inde fulani kwanza kupika simu nusu kuweta uko na appointment na yeye kupiga simu saa hii na kila mko. Kwa sababu wa mingi mingi wa mingi mingi na hautakuya. Akesha kuona kama kukuya kule kuzima sema na mapepo yote. Oh, hakwenda. Hakwenda, hakwenda, hakwenda. Na leo tena kwenda. Hakwenda, hakwenda. Unaona tu pale. Baba unajua baba mimi nakupendaka. Au pendi Mungu. Kama shetani ni mjanja, neno linasema ukitaka kuwa na upendo wa mingi muweye, soma neno, omba, uone kama muweye, kama kitu fulani kitaota ndani yako. Utamwambia mtu nini neno na wewe ulijui? Haleluya. Hawezi jua hata verse tatu za Biblia. Na Biblia yenyewe hauna. Hii ni Ukristo gani? Na kila siku natuma manguo Afrika. Haujawahi kutuma Biblia ikuye. Na ikikuya, haleluya. Kuna fulani mmoja alisahau kama mwangu, si kama ni nani. Kaingali hapo mpaka hivi.
Haleluya. Yaani Biblia ni kama nani? Mapambo. Ni kama liua tu. Aisomwake. Haleluya. Tuko na simu yako mnayala message ya nabii. Voice utasoma. Kila kitu kiko mule lakini haufanyaki. Haleluya.
Amen.
Njoo hivyo. Njoo hivyo. Unaona kwa tumefikia. Ndio nakutana tuko tu vile kitu kwa kile mwaka. Ndio kitu ulivyo hautakomalaka. Hausomi. Haleluya. Hausomi, hautakomala. Unaposoma unapata mambo mengi na Mungu anakufunulia na kutembelea huko unasoma pale. Unasikia upako unakupanda, unasema Mungu, hii maneno mtamu, haleluya. Huko tu wewe peke yako. Lakini kwa usomaki, haumbaki, wewe ni kazi tu, uko mtumwa moya hivi. Wenyewe walikuleta huko Marekani, kazi yako kufanya nini? Kuingizia serikali imani. Usipoenda pointi, usipoenda pointi. Haleluya. Huko tu pale mpaka siku unakufa unaenda kuzimu unaisha. Haleluya. Dhambi inavutia, kuwa makini na shetani. Umemaliza pale.
Tubakia kidogo, soma neno la Mungu na kuomba, nitaharakisha nipate kuyafikia mengi niwezavyo. Amen.
Keba, kuwa makini sana. Mapambano kati ya Mungu na shetani. 70, 71.
Dhambi inavutia
Dhambi inakuwaka inavutia.
na inapendeza.
Dhambi inapendeza.
Shetani hana kwato,
Shetani, haleluya, hana vile vimigulu kama vya mbuzi. Haleluya. Shetani hana kwato eti unamsikia anatembea ko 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 na makucha hivi, kama Halloween moja hivi. No. Shetani haiko vile. Twende.
hana kwato zilizochongoka, zilizogawanyika na mkia uliochongoka.
Asa shetani iko na kwato na mkia hivi, kama kitu moja kutisha watu.
Na namna hii yeye ni maskini Johni bale ikone.
Huyo ni jamaa, ni kama hivi wapiga muziki, kama vile wa Werrason. Balevi wa moya hivi kama vile ba ndugu yetu anaitwa ule mlevi wa Kikwete. Haleluya. Ukamchukua hii shetani yote Kikwete, shetani. Shetani Kikwete. Shetani haiko vile. Twende mbele.
Bale ikone huko nje kwenye koti linaloning'inia na masikio yanayoning'inia chini. Yeye ni mjanja,
Yeye unasikia? Shetani yeye ni mjanja.
anavutia.
Anapendeza. Bale warembo wenye uko unaona wale, eh? Haleluya. Ni hatari kuzidi Kikwete. Na pia nasema mwanamke mmoja akitembea vibaya anaweza akaangusha kupeleka watu wengi kuzimu kuzidi kilabu ya pombe. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ukimwangalia mwanamke kwa roho ya kumtamani umeshazini naye. Sasa akitoka Lipoint kufika Walmart ameangusha wangapi? Na Kikwete kikuja yake chupa moja anaangusha wangapi? Haleluya. Zambi inavutia. Zambi inapendezaka ukiangalia na macho.
Dhambi si fidhuli tu, hiyo fidhuli
Zambi si katili tu kwamba ni kuua tu.
kama ninavyofikiria ilivyo, inavutia sana.
Inavutia sana.
Kwa hiyo hatuna budi kuiangalia kwa makini. Tutalifikia tu hilo katika muda mfupi. Niliwazia juu ya jambo lingine.
Ndio.
Kwa hiyo jinsi ambavyo shetani huifanya ionekane halisi sana inavutia kwao. Amen.
Lakini kama wangalikaa tu wamelindwa kwa neno, waache neno liwe ngome yao,
Kama wangeacha tu neno liwalinde siku zote. Haleluya. Wakae tu wanalindwa na ngome ya neno. Shetani atakuya ndio, lakini huko kwenye ulinzi hapa. Ndio.
basi naona wangelindwa, wangalikuwa nyuma ya neno, neno lingalikuwa mbele yao siku zote.
Ndio. Ndio.
Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, Bwana asema hivi.
Bwana sema hivi. Bwana sema hivi. Haleluya.
Amen.
Wao wako nyuma, neno mbele. Ukija kitu wanahoji. Neno linasema nini pale? Neno linasema hivi. Bwana sema hivi, Bwana sema hivi, na ndio kushinda hii.
Kulia ama kushoto, Bwana asema hivi.
Kulia ama kushoto, Bwana asema hivi.